Zisitumiwe na wanasiasa.
Stand by and take go.
A section of Embu residents have condemned the growing culture of political intolerance that has been witnessed on several occasions where leaders have been heckled in public. The remarks come in the wake of the heckling of President William Ruto 2 months ago when he graced the ordination of Embu Diocese Bishop Peter Kimani, closely followed by mourners rejecting the president's eulogy read by Public Service CS Justice Muturi during the burial of former Senator Lenny Kivuti's son on Friday. They say the trend is, if not stopped, will taint the image of the county and scare away potential visitors and derail critical development projects. Speaking to the press, local leaders urged residents to embrace civility and hospitality, urging that booing leaders only tarnishes the county's image. The leaders expressed hope that Embu will reclaim its reputation as a cooperative and development-focused region, urging all stakeholders to foster unity and respect for one another.
Sasa akiona hiyo Embu hiyo iliyokuwa inampatia mahali pa kulala na iliyokuwa inampatia maneno ya kumtuliza, hiyo Embu sasa ndio iko kabisa, imefinya kabisa.
Pitia hapo kwa yako, ukiona ni mrefu utafute mali ya kukata. Umeziona ni mrefu sana eh?
The president should know that yeye mwenyewe akae chini ajiulize ni nini anafanya kisichotakikana na wananchi.
Hizo intro. Twende concern over escalating.
Na hawa viongozi tunafaa tuwaambie ya kwamba we elected them so that they represent us at the table where development is shared, not in corners where violence and disrespect is organized.
Unanisikia? Yeah? Ati? No, unanisikia? No? No?
Tukiwa wazaliwa wa hapa, sisi ni watu ambao tunaheshimu serikali sana.
40 seconds.
Hata ukisikia kuna watu wanakuja kuleta makelele, ni mzuri muwe mkijua hawa watu wanakuanga important, ndio wakuje kuleta nini, political strife in this county.
Hello? Yes.
Mi ningesema, ningeambia serikali ya William Samoei Ruto, huyu jamani achukuliwe hatua.
No, unanisikia?
Hiyo ni tabia mbaya. Mtu anatoka, yeye si mtu amechaguliwa, huyu ni mtu ipisi, hata sijui kama kuna siku atasimama.
Mwambie achukue break, mwambie tu achukue break.
Anatoka huko Nyeri, anaenda, tunaona huko kwa Kakamega, anaenda kutukana watu. Huyu jamani achukuliwe hatua. Vile anataka kuelekeza nchi, anataka kuelekeza nchi kwa vita.
Stand by and take.